الشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما، لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب. فيك الحب زاد عم العباد يا
Wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika liyawmi walaqahum nadratan wa surura. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu alqawl. Fa innal ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharril umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Fa ya ayuha ikhwatul muslimun, ndugu zanguni katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kutufikisha katika hadhara hii na tukaitikia wito baada ya Waislamu wenzetu kutualika, na ndiyo katika miongoni mwa sifa sita za Muislamu, pale anapoalikwa lazima aitikie ule wito, na ikiwa kama atakuwa ana dharura Muislamu huyo, basi atoe dharura. Kinyume na hivyo, basi utakuwa bado una dhima kwa wale waliokualika. Kwa hiyo baada ya hayo nilisoma aya kiasi ya 2, 3, 4. Allah tabaraka wa taala anasema, innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Allah tabaraka wa taala akatwambia tena, wayut'imuna at'ama ala miskina. Akatwambia tena Allah tabaraka wa taala, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Akatwambia Allah subhanahu wa taala, tule vyakula vilivyokuwa vizuri vizuri na vilivyokuwa vya halali. Na mmethibitisha wala waliohudhuria kwenye muhadhara huu kwamba kweli naam, vijana kwa nguvu zao na imani zao na uwezo wao, alhamdulillah, kwamba wamewapa chakula wale ambao watu ambayo chakula wao wenyewe wanakipenda, kinapendeza, kipitisha mdomoni kwa ladha yake kinapendeza, kwa ndani ya kinywa kinapendeza, na kwa harufu kinapendeza. Na hivi ndivyo Allah anavyotaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila alotoa chakula hichi fedha yake kwa ajili ya kuwalisha watu futari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awazidishie, awape kheri inshallah.
Na niwashukuru walioandaa iftar hii. Kama alivyozungumza hapa kiongozi wetu, amiri wetu, kwamba jambo la kuandaa iftari ni jambo la kheri na ni jambo ambalo linatuunganisha sisi Waislamu. Mimi wiki moja nyuma wiki mbili nyuma, nafikiri kwenye Ramadhani ya 5 nilipigiwa simu nikaalikwa hii iftari, lakini mwanzo nilikataa, na sikukataa kwamba sipendi kuja kwenye iftari, lakini nilikuwa na safari ya Umra. Allah akaleta mtihani wa haya mabomu na mashaka mashaka huko, tukakhairisha. Ilikuwa tangu juzi tuondoke, nikamwambia sitowahi kuja sababu na safari kidogo, lakini baadaye akanipigia tena, bwana vipi, nasikia umekhairisha safari. Nikamwambia ni kweli, basi naomba tuje tuungane na wewe Kama bado upo basi kawa sina sababu, kama alivyosema kiongozi wetu hapa kwamba ukialikwa basi jambo la kheri ukubali, basi nikaambia basi inshallah. Kwa hiyo nishukuru kwamba wenzangu hawa wametualika sote, na mimi nimepata nafasi hii, fursa ya kuwa kama mgeni rasmi wa shughuli hii, shughuli ambayo kwa kweli mimi hawa hawanijui 100% nami siwajui, lakini wamenialika kama Muislamu mwenzi wao. Jambo limekwenda vizuri, mashallah, iftari nzuri, tumefurahika sote. Zile sawabu ambazo hapa kiongozi alikuwa anazungumza, kwa uwezo wa Allah wao wazipate na sisi tuzipate, maana tunapofutari, tunapofunga tunategemea kupata thawabu, lakini na wao wenzetu jambo hili wamelifanya kwa lengo la kutafuta thawabu. Kwa hiyo naamini Allah, kwa vile sote malengo yetu ni mazuri, basi thawabu tutazipata na inshallah sote tukakutana peponi. Nilikuwa naisoma hii taasisi yao wenzetu hawa au hii grupu yao ambayo ilikuwa imeandaa hii iftar. Maana mwanzo nilikuwa najiuliza, hii group Glory ni ya wapi hii? Maana nazisikia nyingi tu hizi group zinafutarisha siku hizi, mashaallah, mambo ya khairi. Juzi nilisikia wanafunzi waliosoma Mkunazini Primary wamefutarisha, nikasoma ile taarifa yao, ni wanafunzi ambao miaka 20 nyuma wamesoma hapa skuli ya Mkunazini, lakini bado wameungana, wanafanya mambo mengi tu. Kwa hiyo kuna makundi mengi ambayo mambo ya khairati wanayafanya na Allah awalipe inshallah. Kwa hiyo na wenzetu hawa wana kundi lao, kundi la kheri, wamefanya mengi ambao wanaendelea kuyafanya, lakini leo wameona moja wa jambo zuri ni hili la kutufutarisha. Kwa hiyo tunaamini kwamba mambo kama haya ni mambo mazuri, mambo ya kuigwa. Na mimi kama mgeni rasmi wa shughuli hii niliona nasoma ile taarifa yao, wana biashara vyao, wameanzisha duka la vitu vidogo vidogo, sababu ni wenye wao na kajimtaji chao ambacho kinaendelezwa kwa ajili ili mwakani waje wafanye jambo kama hili. Maana inaonekana jambo laendeleza. Mwaka huu wamefanya, pengine mwaka jana walifanya, na mwakani najua nia ipo watafanya. Kwa vile nimealikwa na mimi na jambo la kheri, na mimi tabaruku nitawachangia 200,000 ili jambo hili liweze kuendelea, kwa sababu kama mnavyojua kipindi hichi si sana. Kwa hiyo inshallah na mimi natabaruku naichangia. Wamesema wana changamoto mbili tatu, basi na mimi najua sadaka yangu hii ikija kwenye foundation yenu itaongeza chochote, hata pasi 10 ziongezeka inshallah. Kwa hiyo na mimi nita donate inshallah 200,000 sasa hivi kutoka hapa inshallah kiongozi nitampatia ili na mimi iwe sadaka yangu ili taasisi kama hii iweze kuendelea inshallah.
Najivunia sana kwa miongoni mwa mamia ambayo yaliweza kuhudhuria katika iftari hii ya leo, kwa sababu naamini kwamba watu wengi wangeweza kufika, lakini mimi nimeweza kujumuishwa mmoja ya watu ambao hawakuweza kuhudhuria. Kwa hiyo ni faraja kwangu mimi kuweza kufuturisha, lakini pia kuweza kufuturu mamia ya watu ambao walijitokeza wengine. Kwa hiyo ni fursa muhimu sana kwangu mimi, na asante sana, nawashukuru sana Glory of Gladiator kwa kuweza kunipa mwaliko.
Mimi jina langu Mimtaha Kombo Haji. Natoa neno la shukurani kuhusu kuja kualikwa iftari hii kwa kuja kuhudhuria. Kwa kila mwaka napata hii fursa kuja kushughulikia na kuhatarishia mambo ya fulani. Naombea dua Mungu awabariki, awazidishie kwa kila la kheri, na kila mwaka yaendelee, sio kama leo tu au kesho, wadumu daima na waendeleze mambo mazuri, na waliokuwa hawajaoa Mungu ajalie wapate wake wema waishi nao.